Tagombana sisi kwa sisi, serikali na kanisa, serikali na watu wema, serikali na watu wanaokemea uovu, serikali na wanaharakati. Mtaendelea kugombana nyinyi kwa nyinyi kwamba hili sio sawa. Mtaendelea kugombana gombana. Wazungu wao wanakunywa chai afu wanaangalia kwa mbali tu wanacheka. Waone wapumbavu wale. Kwenye nchi yao wenyewe wanashindwa kuwa na maamuzi binafsi. Mkishafarakana ninyi kwa ninyi hamwezi kuwa timu. Naam, haleluya tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Asalamu alaykum. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya siku ya leo tena. Leo nimekuja na title hii. Hii ni vita kati ya serikali ya awamu ya sita na kanisa au na Ukristo. Hii ni vita kati ya serikali ya awamu ya sita katika nchi ya Tanzania na Ukristo. Kuna msemo unasema wagombanishe ili tuwatawale. Yaani kunakuwa kuna mtu anawagombanisha watu wawili. Watu wawili wale kishagombana, yeye anapata nafasi ya kuwatawala. Kwa sababu hawatakuwa na umoja wa kufanya jambo moja, kuamua mambo mamoja, kuwa na uelekeo mmoja kama timu. Sasa akishawagombanisha watu wawili, kwa sababu anakuwa amewafarakanisha, anakuwa na watawala. Watu wale inakuwa sio rahisi kuongea kwa lugha moja kwa ajili ya kujitetea kwamba hapana, hapa tunatawaliwa. Sasa hivi ndio vitu ambavyo wenzetu wazungu wanaamua kutufanyia sisi watu wa ngozi nyeusi. Tugombane sisi kwa sisi kwa vitu fulani vya kijinga sana, tusiwe na maelewano sisi kwa sisi, ili wazidi kututawala, wazidi kula mali zetu. Wanasema vita vya panzi furaha kwa kunguru. Sasa serikali hii haitaki kukemewa. Watanzania wenyewe wenye nchi wanapowakemea viongozi wao wanaowawakilisha, wanapowakemea kwamba mnachokifanya hiki sio kwa mujibu wa katiba na kwa mujibu wa sheria, kwamba tunapaswa kulinda mali zetu sisi kama wananchi. Mkataba wa bandari umekuwa gumzo kidogo. Kuna vitu havieleweki kwenye mkataba, kwamba kuna vifungu vinaelezea umilele wa huo mkataba kwamba hauna kikomo. Huyu Mwarabu DP World aweze kuwekeza kwenye hii bandari kwa muda usio na kikomo. Sasa vitu kama hivi wenye mali ambao ni Watanzania wanatakiwa wapige kelele kwa mujibu wa katiba kama walinzi wa mali za taifa lao, na kupiga vita namna yoyote ya ubadhilifu wa mali za taifa kama watu ambao wanakuwa wanaamua hatima ya mali au hatima ya nchi yao. Sasa wazungu hao wanakuwa wanafurahia sisi tunapogombana na kutokuelewana sisi kwa sisi. Sasa nimesema hii ni vita kati ya serikali ya awamu ya sita na kanisa au na Ukristo. Ukristo ni nini? Ukristo ni haki, Ukristo ni wema. Ukisema wewe ni Mkristo, basi uwe unaonekana katika maisha ya haki, katika maisha mema. Inawezekana husali kabisa, lakini matendo yako sio ya dhuluma, sio ya kumuumiza mtu mwingine. Haujawahi kutaja hata neno Kristo, lakini matendo yako ni ya haki, matendo yako ni mema, kwamba wewe hakuna jambo ambalo lamuumiza mwingine. Yaani lile ambalo hutaki kutendewa wewe haumtendei mtu mwingine. Wewe ni Mkristo hata kama hujijui, wewe ni Mkristo. Ukristo ni haki, Ukristo ni wema, Ukristo ni maisha mazuri. Sasa anasema hii ni vita kati ya serikali hii na Ukristo, yaani kati ya serikali hii na wema. Kuna watu akina Mwabukusi, akina Dr. Slaa, ni watu ambao wanapiga vita sana swala la ubadhilifu wa mali na uonevu katika nchi. Sasa hao ni miongoni mwa watu wanaonekana kuwa ni wema. Hao kina Dr. Slaa, kina Mwabukusi, kina Mdude na watu kadha wa kadha wanaonekana kuwa ni wema, kwamba hivi vitu vinavyoendelea sio sawa. Sasa maajabu sana, serikali hii inawapiga vita usiku na mchana. Tunafanyaje kuwazima hawa? Tunafanyaje kuwazima hawa? Niwaambie, rafiki wa kweli ni yule ambaye anakuonyesha mahali ambapo unakosea. Sasa sisi ni wamoja, nchi yetu ni moja, sisi Watanzania wamoja, tulipaswa tuangalie sisi kwa sisi tunafanyeje tuweze kujenga nchi yetu. Unapokuwa unaamua umridhishe mzungu, uridhishe matakwa ya mzungu, uwaumize watu wako, unafanya jambo la kipumbavu sana. La kipumbavu sana. Yaani wageni waje wanufaike, afu watoto wako katika familia wateseke. Eti umepika chakula pale, kuna wali mwingi na nyama nyingi. Kwa sababu amefika mgeni, unawaambia watoto tulieni kwanza pale, nitawapikia ugali baadaye. Wape kwanza watoto wako wale washibe vizuri, huyu mgeni kwa sababu alikuwa hana hesabu, akae pembeni kidogo, atakula na yeye kwa wakati wake. Utasema bwana mgeni subiri kidogo tukupikie. Mpikie ugali yeye. Heri uangalie ndugu zako. Uangalie ndugu zako.
Sasa kwa nini unaanza kugombana na watu? Mmemkamata mchungaji wangu Mbarikiwa Mwakipesile, mmemweka jela eti kwa kosa la kuto kusajili kanisa. Lakini taasisi nyingi sana hazijasajiliwa ndani ya hili taifa. Hao mjaenda kuwafuatilia, sijaona msako wa chocho kwa chocho kwamba kuna nani ambaye hajasajili na yeye ashtakiwe vile vile. Ameshtakiwa bila kujitetea kwamba unahukumiwa miaka 3 na eti iwe funzo kwa watu kama hivi. Ni haki kweli jambo hili? Si wema, si wema. Wezi wanajitetea mbele za mahakama kwamba kosa lako umebainika na kosa, unahukumiwa miaka 7 jela. Jitetee. Lakini mchungaji wangu Mbarikiwa hamkumpata nafasi ya kujitetea. Na vyombo vya habari vinaandika kwamba akapewa nafasi ya kujitetea, licha ya kujitetea hakimu akaona tu amweze. So sad, so sad. Sasa sikiliza, sikiliza, sikiliza maandiko matakatifu katika Biblia. Sikiliza maandiko matakatifu katika Biblia na kusomea Mithali 16 mstari wa 28. Mithali 16 mstari wa 28. Haya maandiko yana akili kuliko wewe. Yalishatangulia, yoyote yaliandikwa humu yalishatangulia, ndio yanaishi humu. Sisi tunakaza tu akili kuelewa. Mithali 16 mstari wa 28. Anasema mtu mshupavu huleta fitina na mchongezi huwafarakanisha rafiki. Mshupavu yeye anawafitinisha ndugu zake, anawafitanisha rafiki zake. Na mchongezi, huyu mtu mchongezi huwafarakanisha rafiki. Yeye huyu DP World amekuja humu atufarakanishe sisi kwa sisi. Mnapoendelea kugombana serikali na Mwabukusi, serikali na Dr. Slaa, serikali na Mbarikiwa, mnapoendelea kulumbana, yeye anakuwa anapanga plani tu kwamba nifanye nini hapa, tukachote wapi, tukachote wapi. Wazungu ndio wanakuja anajichotea mali zetu kiwepesi sana. Vita wenyewe kwa wenyewe, kipumbavu kabisa, kwa vitu ambavyo tungeweza kuangalia kwa jicho moja, kwa mwelekeo mmoja. Sisi kama Watanzania wenye nchi yetu tuliozaliwa humu, achana na mgeni ambaye hana manufaa yote katika nchi, anakuja kutudhulumu tu. Wanatufarakanisha ili waweze kutuchotea mali zetu kiwepesi sana. Wakati tunakuwa tunagombana serikali ili hapana, mnachofanya kisio. Wewe spika tulia, kama mbunge wa Mbeya ulipaswa mtetee Mbarikiwa. Umemuonea, hauna namna yote ya kuweza kuonyesha kwamba huyu mchungaji kaonewa. Haipo hiyo jambo. Mnaendelea kuleta ghadhabu kwa watu waliokuwa chini yake, kwa watu wapendwa wake, mnaendelea kuleta ghadhabu, wanaendelea kuongea, kuwalalamikia, mnaendelea kuwa na magomvi sisi kwa sisi, Waafrika kwa Watanzania kwa Tanzania, tunaendelea kugombana kwa sababu ya vitu fulani vya kijinga sana, vya kijinga sana ambavyo mzungu anataka kuvipanda kwetu. Wanasema wagombanishe yetu watawale. Wazungu wanavyozidi kutugombanisha wanakuja na kuchotea mali zetu kiwepesi sana. Ilipaswa tuangalie sisi kama Afrika tunawezaje kuwa huru wenyewe, tunawezaje kuwa na uhuru wetu wa Tanzania, tunawezaje kuwa na uhuru wetu wenyewe. Tunakuwa tunagombana sisi kwa sisi, mwisho wa siku hatujengi chochote. Lakini mioyoni mwenu mnaona kabisa kwamba wanachosema hawa watu ni haki. Inasemekana Mbarikiwa hajahukumiwa kwa sababu ya kuto kusajili kanisa. Inasemekana kuna mambo mengine tu, kuna mambo mengine tu mmefanya mumweke kule jela hata bila kujitetea. Yako mambo ambayo mnayafahamu wenyewe. Ndugu, rafiki yako kabisa ni yule ambaye anakukemea unapokuwa unakosea. Achana na hao wa mahuni hayo yanakuja wanaambia fanye hivi. Tungejenga nchi yetu sisi wenyewe tungefika mbali. Mithali 27 mstari wa 17. Biblia ishatutangulia. Biblia inasema chuma hunoa chuma, ndivyo mtu aunoavyo uso wa rafiki yake. Chuma hunoa chuma, yani kama vile chuma kinavyosuguana ndivyo rafiki anavyoweza kunoa uso wa rafiki yake, kwamba rafiki yangu hapo umekosea, anamkemea, hapana, ili hapana, usiende huko, anamkemea. Kina Mwabukusi ni wa Tanzania, kina Dr. Slaa wa Tanzania, babangu Mbarikiwa ni Mtanzania, ameweza kuwakemea vipande vingi sana kwamba haya sio, haya sio, wafungwa wasimenyeke, wasimenyeke, kwa sababu sio wote waliofungwa kwa sababu ya wana makosa, wengine wameonewa. Wengine wameonewa. Ili sio sawa, ili sio sawa. Ndugu zetu Ngorongoro wanaumizwa, sio sawa. Kwa nini sasa ni Mtanzania anajaribu kuangalia jinsi gani tunaweza tukaishi kwa amani na kwa upendo sisi kwa sisi. Ni rafiki wa kweli huyo. Lakini maajabu sana, anawekwa jela, asiongee. Asiongee. Tunaweza kufika wapi? Hatuwezi kufika popote. Hatuwezi kufika popote. Tutagombana sisi kwa sisi, serikali na kanisa, serikali na watu wema, serikali na watu wanaokemea uovu, serikali na wanaharakati. Mtaendelea kugombana nyinyi kwa nyinyi kwamba hili sio sawa. Mtaendelea kugombana. Wazungu wao wanakunywa chai afu wanaangalia kwa mbali tu wanacheka. Waone wapumbavu wale. Kwenye nchi yao wenyewe wanashindwa kuwa na maamuzi binafsi. Mkishafarakana ninyi kwa ninyi hamwezi kuwa timu. Hamwezi kuwa timu.
Na mkikosa kuwa timu, anakuja kuwatawala, kwa sababu hamtakuwa na ushirikiano pamoja kwamba tunafanyeje kumuondoa adui. Adui imemkumbatia, lakini rafiki mwananchi wa nchi yako unaona hafai kitu. Mstari wa 6 nikusomea hapa, Mithali hiyo 27 mstari wa 6 anasema, jeraha utiwazo na rafiki ni amani, bali busu la adui ni udanganyifu. Niwaambie hawa wazungu wanaokuja kwa mlango wa uwekezaji, wanawapatia tu fedha fedha fulani, tumalupulupu fulani, wanawabusubusu. Busu la adui, busu la adui ni la mauti. Bora jeraha, bora maneno anayoongea mtu wa haki anakuambia hili sio sawa, yakakuumiza, afadhali ya hayo kuliko busu la rafiki la adui. Busu la adui ni baya mno, kwa sababu lina udanganyifu ndani yake. Achaneni na hayo mambo, achaneni na hayo mambo. Fikirini tunawezeje kujenga nchi yetu kama Tanzania. Chukueni mawazo ya watu wenye akili tuweze kuijenga nchi, kuliko kuwakandamiza watu wenye akili wenye maono sahihi na nchi yao kwa sababu tu ya tufedha fulani ambavyo unaweza kuwa umepata kutoka wazungu au namna ya uwekezaji. Afadhali wawekeze wa Tanzania au Afrika wenyewe kuliko wawekeze watu weupe ambao wametutawala toka enzi za mababu zetu. Na hii ni sauti ya mtoto wa mtu aliye kutoka nyikani, anasema itengenezeni njia ya Bwana, nyosheni mapito yake. Heri mtu atakayeteswa, atakayefungwa kwa sababu ya kutafuta utu na haki katika taifa hili. Maranatha.